Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news updates. Jina langu naitwa Esther Msofe. Mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Shija Richard amejiuzulu nafasi hiyo leo Ijumaa huku akishindwa kuweka wazi sababu za kujiuzulu kwake. Richard ni miongoni mwa wajumbe watatu wanaotuhumiwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kampuni ya GSM ambayo hivi karibuni ilitangaza kubakia kuwa mdhamini kama mkataba wake unavyoelekeza. Wengine wanaotuhumiwa ni Rodgers Gumbo na Salim Rupia. Katika taarifa yake aliyoitoa leo, Richard amedai kuwa klabu hiyo ni kubwa kuliko mtu, hivyo ameamua kujiweka pembeni. Namnukuu, "Nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi zote za uongozi katika klabu ya Yanga. Yanga ni kubwa kuliko mimi na kuliko mtu yoyote. Yamezungumzwa mengi, lakini mimi sitazungumza chochote, wakati utaongea. Ukweli hata usipousema huwa una tabia kujitokeza wenyewe, japo taratibu, lakini huwa unadumu milele. Yanga daima mbele, nyuma mwiko." Kwa updates mbalimbali endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.